Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Lulu?
Safi.
Umependeza kinoma. Musa fanya kunichekia juu mpaka chini. Pia Lulu ungekuwa hata unageuka hivi una rotate. Tuone, geuka bana. Usinifanyie hivyo bana. Hey, hey, mambo hayo bana. Ah! Hatari sana hii mambo ya kufanya fanya hivi usiku. Nani anavalisha hivi?
Yeah. Amenivalisha QQ Trend. Yeah.
Umempa milioni ngapi?
Siwezaki kusemaga lakini nimemlipa hela sio ndogo. Nilichukua kwa oda.
Wasanii mmekuwaga mna trend sana bwana. Mnapendeza kama hivi, kesho tunaanza kupigiana simu. Lulu Diva bwana, mbona hujalipa hela ya watu?
Yeah.
Hii kwako kutokea mtu anataka kuvalisha bure.
Kunivalisha bure. Yeah, inatokeaga mtu anataka kunivalishaga bure, lakini many times kwa mtu ambaye sijazoeana naye sikubali anipe nguo yake bila, yeah.
Waga wanakwama wapi wasanii? Yaani inafikia level sasa yule anayekuvalisha hadi inafikia level anakudai.
Sijajua sasa, kila mtu ana sababu zake za msingi. Sometimes uchumi nayo ni maisha tu ya kawaida ambapo kila mtu anaweza akawa amekosa hela ya kununua kitu labda, au akamwambia nitakupa siku fulani na siku fulani akawa hana hiyo pesa. Sio kitu cha kushtuka, yeah.
Barnaba ni godfather wako kwenye muziki kwa sababu alikutrain, akakuandikia ngoma, akakusimamia kwenye vocal, akakupeleka mjini.
Yeah. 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 Yes.
Leo anaachia album yake, bonge moja la album, 25 songs, kitu ambacho hakijazoeleka.
Yeah. Yeah.
What do you have to say?
Nampenda sana, namshukuru sana. Hiyo ndio imebeba kila kitu na I'm proud of him. Mungu amsaidie katika kila ambacho anakifanya kupitia kazi zake. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, lakini namshukuru na proud sana juu yake. Yeah.
Kipindi anakutrain train hapa bwana da, zikarukaga sana story. Una date naye and all the stuff, zilikuwa zina ukweli wowote?
Kwamba mimi nilikuwa natembea na nani? Na Barnaba. Mtakuwa mnanikosea mimi sana na Barnaba mwenyewe. Ni watu tunaheshimiana sana sana, na katika wasanii ambao sitoacha kuwaheshimu ni Barnaba. Yes.
Ameachia album yake leo. Inakufundisha nini hii?
Inanifundisha kwamba na mimi nifanye kazi kwa bidii, niweze kujituma, na mimi niweze kuwa na siku moja na mimi nije kusimama hapa nikiwa watu wamesimama sehemu kama hii, nikiwa na wanakuwa proud na mimi kuhusu juu ya albamu yangu, kuweza kuwa na heshima, kuweza kujitambua. Yeah.
Tukikutoa kwenye muziki, kitu gani unapenda sana kukifanya?
Napenda kusoma vitabu. Yeah.
Shilole ameachia kitabu chake ambacho kinaitwa A Broken Heart. Pata nafasi ya kukisoma?
Yeah. Sijapata, lakini natamani sana kupata nafasi nikisome.
Na comment zako pia kwenye hatua ambayo amepiga.
Na yani kiukweli I'm proud of her, yani anafanya vizuri. Ni unaweza kumuona kwamba yani hasimami kwenye kitu kimoja, anahangaika, anafanya hivi, anafanya hivi. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta riziki na kwa ajili ya yeye mwenyewe kukua kiupana zaidi. Kwa hiyo mimi nikiona mwanamke mwenzangu anahangaika, kwanza anani inspire. Kwa Mungu ambariki na amsaidie na aendelee kuongeza juhudi. Ila kitabu chake nitakitafuta na kukisoma, ya.
Nikiwa pili pia katangaza ndoto yake ya kuwa rais.
Yeah.
Tuanzie hapa, una nini cha kumwambia?
Nikiwa pili, kila mtu anaishi katika ndoto, sio ile ambayo unaota ukiwa umelala. Ndoto ni ile ambayo inakukosesha usingizi. Kwa kama ni anatamani kuwa hivyo na ni kweli namkosesha usingizi, one day tutakuwa na rais kutoka katika wasanii, na mimi nitafurahi sana kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza kwa rais kuwa msanii kuwa rais.
Na wewe ukitoa muziki una ndoto gani?
Kwa mfanyabiashara mkubwa sana. Yes.
Nice. Chochote cha kuambia mashabiki zako?
I say nawapenda sana, wakae karibu yangu, wasisahau kusubscribe YouTube channel yangu and new project coming soon. Yeah.
Asante sana kwa time yako pia.
Asante nawe pia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.